Takbir! Al Hikma Foundation, uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika mwaka 2021, mashindano ya 21 yakishirikisha nchi 21 insha Allahu Taala. Mgeni rasmi pamoja na jopo lake wameshika bango hilo la uzinduzi rasmi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ameiumba Qur'ani na ameifundisha Qur'ani ajalie mashindano hayo yafane katika tarehe hiyo insha Allah.
Ndugu zangu, tumeelekezwa tuache kiburi, tujitahidi tuache kiburi. Niwaombe sana, tuheshimiane, tupendane, tuombeane. Na kubwa zaidi, mimi kwa kweli naomba niseme nimehemewa na furaha hapa. Ili jukwaa kubwa sana kwangu, lakini nimehemewa na furaha kwa sababu mmenikaribisha ndugu zangu, na mimi niseme kwamba jukwaa kama hili mkinialika, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi nisikose kwa kadri iwezekanavyo, kwa sababu sijui, inawezekana hapa Mungu, inawezekana leo ndo anafanya mahesabu yangu vizuri katika jukwaa hili, sijui. Kwa hiyo hili jukwaa kwangu ni muhimu sana. Tuendelee sana katika kuhakikisha mashindano ya Qur'ani yanadumu na kudumu na kudumu. Ninaamini kwa kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu, naamini tutapata mambo mengi yenye neema zaidi. Na neema hizo kumbukeni, hata mwaka jana nzige walizunguka tu, walipiga Kenya pale, wakapiga Uganda, wakafika mpakani, wakarudi. Unajua watu wengine sisi hatuhesabu mambo hayo. Kuna neema nyingi zinashuka, lakini watu nini? Hatuhesabu. Corona imepiga, imefika hapa, imefanya, imetulia. Nzige wamekuja Kenya hapo nani? Yaani wameishia mpakani pale, ananusa mpakani, anarudi. Mpaka ndugu yangu Malima siku ananitumia Nyenze, sijui mnamfahamu Nyenze? Akai mheshimiwa waziri, sijui huyu ndo nzige. Nikamwambia wewe acha ushamba ndugu yangu, huyo ni panzi tu. Ni kwa maana nini? Ni mapenzi makubwa Mungu, hatujui. Yeye ndo mjuzi, yeye ndo mwenye elimu kubwa, hatujui. Lakini mimi naamini kwa haya tunayoyafanya, japo kwa uchache wetu na udhaifu wetu wa kibinadamu, lakini mimi naamini haya tunayofanya mengi yamesaidia sana katika taifa letu hili. Tuendelee kuyafanya. Al-Hikma, Mungu awabariki sana na wainue zaidi ya hapo, awatunze na watukuze zaidi zaidi ya hapo, dunia yote watu wapate utalii kupitia hapo. Mwisho kabisa niwaombe sana, hili nilizungumza jana katika shughuli ya kidini kama leo pale City Garden. Wale vijana wetu niwaombe tu, watu mbalimbali, sio ile kimalaza, wale hafidhi Qur'ani vizuri, wale mfano makari wetu wazuri. Nimeona tuna makari wetu sasa hivi wanaitangaza Tanzania nje ya nchi. Kwa mfano nimemwona Shaddai, nimemwona Anko Idi, wanaitangaza Tanzania kuliko jambo la kawaida, na wengine na wengine. Mimi niwaombe, na hasa kupitia ofisi ya Mufti itavyopendezwa, tukifika mwezi wa Ramadhani, ikiwezekana zile siku 30 tunakuwa na makari wetu wazuri wanasoma Qur'an. Wenzetu wa Pakistani, wa Bangladesh, wa Indonesia wanafaidi sana kutoka kwa makari wetu. Wale makari ikiwezekana, licha ya mashindano ile inakuwa ni kama makari saa fulani tunaenda kusikiliza kisomo cha Qur'an, tajwidi inayopigwa ya nguvu. Utajikuta singine ukiweka Diamond Jubilee siku utakuta nini, haitoshi. Watu wanataka msikize kari fulani, kari fulani. Zile siku 30 tutawahamisha watu kutoka katika bao, kutoka katika nini, wakawa wanahama sasa, wanaenda kusikiza makari wa Tanzania wale wakali zaidi, wakisoma Qur'ani kwa tajwidi au kwa kadri wenyewe wanavyoona inafaa. Hili niombe tu kwa kadri nitavyoona inafaa, inawezekana watu wanaweza wakalifanya. Maana tunasema nini? Tunashambulia kote kote, tunashambulia na nini na kuzuia. Maanake ukitaka, jana nisikia nilikuwa katika sauti heri, ukitaka sauti heri unapata, ukitaka tajwidi unaipata, ukitaka mahafidhi unapata. Yaani ukiangalia sehemu zote, idara zote nini zinakuwa zimejaa, tunajikuta kwamba tunasonga mbele kikubwa zaidi. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Sasa Mimi niko tayari kwa zoezi lolote lililopangwa kwa mujibu wa itifaki la uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani Afrika ya 21. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ni mzee Ashekh, hawa watu ni mashekhe. Shekhe kwa maana ya cheo na shekhe kwa maana ya Kiarabu, mtu mzima. Wote hawa. Shaib Muhammad Qasim ambaye amepata alama 84.5.
Zawadi yake ni shilingi 300,000 za Kitanzania. Takbir!
Allahu Akbar.
Pamoja na cheti cha ushiriki. 300,000, shilingi elfu kumi kumi 30. Takbir!
Allahu Akbar.
Pamoja na cheti cha ushindi.
Mshindi wa nne ni mzee Sheikh Masuzu Ahmad aliyepata alama 85 kamili.
Zawadi yake shilingi 400,000 za Kitanzania pamoja na cheti cha ushindi. Shilingi 400,000, elfu kumi kumi 40. Takbir! Mzee analia kwa furaha. Mzee analia kwa furaha. Alishuka mashallah.
Mshindi wa tatu ni mzee Sheikh Muhammad Awad ambaye amepata alama 87, na yeye mzee huyu ana miaka 68. Subhanallah.
Zawadi yake ni shilingi 600,000 za Kitanzania.
Takbir.
Takbir!
Allahu Akbar.
Pamoja na cheti cha ushindi. 600,000 za Kitanzania, elfu kumi kumi 60.
Mshindi wa pili ambaye ana miaka 71 ni Sheikh Yahya Musa Said aliyepata alama 88.
Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake shilingi elfu kumi kumi za Kitanzania 80, sawa na shilingi 800,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Mzee alitulia mashallah. Alitulia kama alivyo mwenyewe kuwa ametulia. Na huyu alichagua msahafu wa Madina.
Subhanallah.
Takbir!
Allah. Mshindi wetu wa kwanza.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.